Let's go. Hello, mambo vipi? Hope you are doing well. Natumai naendelea vizuri. So kwa majina naitwa Sam Ramadhani. Kwa leo katika topic ya leo nataka kuelekeza jinsi ya kutumia website ya Canva. Okay, sorry. Nataka kuelekeza jinsi ya kutumia website ya okay, leo nataka kuelekeza jinsi ya kutumia website ya Screencast Matic kuweza kurekodi video kama hii ambayo inaweza inaelekeza some of the things, baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unavihitaji kwa ajili ya okay, labda kunatengeneza labda program au nini, whatever you want to create. So the one thing you can do, kitu kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ukitaka kurekodi video kama hii unaiangalia sasa hivi, kitu cha kwanza kabisa ni kuwa unaweza kutumia, kwa sababu hii hapa make sure unatumia PC ili uweze kupata video quality nzuri kama hii. Unaweza kutumia PC kama hivi, na kitu ambacho unakuwa unahitaji let's say ni PC kama hii. After that unaweza kuhitaji na pia internet connection ya simu ya PC. Maybe unaweza kutumia labda unaweza kutumia connection ya internet labda maybe labda wifi au unaweza connect labda na simu, whatever you can do it, whatever you can do it, vyovyote utakavyohitaji kufanya. Kwa kikubwa internet connection iwe already in order to use for this. So unaweza kuhakikisha katika ile wakati ushahakikisha internet connection yako ishakuwa tayari. For the only one thing you can do is you starting to follow this instruction who are kitu ambacho takiwa kishakuwa tayari, na maanisha internet connection yako ishakuwa tayari. Kitu utakachotakiwa kufanya ni kwenda moja kwa moja katika Google Chrome yako. Naenda kwenye Google Chrome yako, make sure you can do something like this. Yeah, unaenda kama hivi, okay, just like this. Kwa ukishafungua kama hivi, unaenda moja kwa moja una search hapa kwenye search. Kwa ukija hapa una search, kama isha search kama hivi tayari, isha search kama hivi. Kwa hiyo let's say you can see something like this. Kwa unaweza kuona kama hivi, alafu then una choose, unachagua which one do you want to choose. Kwa vile tunasema hapa kwenye topic ni jinsi ya kutumia Screencast O-Matic. Kwa utakuja moja kwa moja hapa kwenye Screencast O-Matic. Kwa utakuja hapa na click. Kwa usha click itafunguka kama hivi, something like this. Then unakuja hapa na open, unafungua. Na ukishafungua kama hivi, unakuja hapa na kuonyesha details nzima. Let's say like this, the way you can see, kama jinsi unavyoona. So hapa kuna option mbili hapa, kama jinsi unavyoona kwenye site hapa kuna create, capture, create and share. Kama unavyoona kwenye maandishi nakwambia our screen capture tools help you easily create, edit and communicate with your video and image. Simple and intuitive tools to share with the idea. Hapa nakwambia record for free, record for free, na hapa nakwambia edit for free. Now also make sure kama wewe unataka kunani kwa sasa hivi, unahitaji ku create something like video like kama hii, kwa utakuja hapa kwenye record for free. Kwa link record for free, kwa unakuja na click hapa. Kwa usha click hapa ina open like this, kwa inafunguka kama hivi. Kwa so make sure ukishafungua kama hivi, utakuja hapa kuna option mbili hapa nakwambia kama unavyoona hapa kwenye title screen, free screen recorder, free screen recorder ambayo kuna maandishi hapa anasema is to record your screen without your free screen recorder. You can capture an area of your screen for quick recording with the option and audio narration from your microphone and the video from your webcam. Also make sure kuna option, sababu hapa kuna kama jinsi unavyoona hapa chini anamaanisha hapa anapoambia screen recording software for Windows, Mac, iPhone, iPad, Android and the Chromebook. So hapa kuna option mbili, kuna option mbili. Kisema option mbili inamaanisha nini? Inamaanisha kuna machaguo mawili. Hapa wanakuambia kuna launch Launch free recorder na hapa nakwambia upgrade recorder. Kwa the way you can do, kwa utakuja hapo moja kwa moja kwenye hii launch free recorder. So ukishafanya hivyo unakuja kwenye click here hapa. Kwa ukisha click hapa maana yake itafunguka kama hivi. Unaona? Kama nilivyokuonyesha hapa. Okay, hapa tunasubiria ikifunguka. Okay. I think everything have been done. I want also now I have realized one thing na nimegundua kitu kimoja kwa vile nisha hapa na rekodi, kwa haiwezi kukubali. I cannot agree for this second kwa mara ya pili kwa sababu na print for now. Also I cannot double for this instruction. Kwa haiwezi ka double ika nani mara mbili. Kwa so nadhani ushapata concept mpaka hapa. Now you can get and ready for your concept about this situation. Kwa ushafika stage hii hapa, ni stage nzuri of course. Kwa ushafunguka kama hivi utaiona hapo, utakupa options za kuchagua. So let's say you can see something like this. Kwa hapa kuna option kama mbili ambayo option kama tatu ambazo unaweza kuzitumia, na unaweza ukachagua moja wapo kwenye hizi option tatu kutegemea na wewe unavyohitaji iwe ya aina gani. So kama hivyo unavyoiona, kwa sababu hapo kuna option ya kwanza ambayo nakwambia screen ambayo ni screen, maana yake I mean in na record screen ya PC peke yake, something like this, ni kama hiyo unavyoiangalia wewe sasa hivi. Na option ya pili ni webcam. Webcam maana yake ni wewe unakuwa unaonekana, katika screen ya PC, yani wewe unaonekana na hii background ya nani inakuwa haonekani, inakuwa unaonekana wewe mwenyewe peke yako. Na option ya tatu ambayo inaonekana wewe unaonekana na screen ya PC inakuwa unaonekana. Unaona? Kwa so make sure wewe unakuwa unachagua. Kwa so ushafikia hapa kwenye instruction hii hapa, maana yake hapa kuna setting ambayo unatakiwa kuzifanya. Na hizi setting unakuja hapa kwenye hapa, kwa sababu kuna max time hapo unaangalia kuna size na natangaza video iwe ya size gani. Kwa hapo unaangalia size ambayo unakuwa unahitaji. Na tukija hapa kwenye narration, maana yake hapa ni unachagua microphone gani ambayo unatakiwa utumie. Hapa kuna high definition and so on. Kwa hiyo hapa unachagua. Unaona kuna audio, oh and so on, the way you can see. No, the way you can see. Na ngoja nikuoneshe baadhi ya nani ambayo niziweze kuziupload kupitia hii website ya kama jinsi tunapata kuiona. Miongoni mwa video ambazo niziupload kupitia hii website ni miongoni mwao ni kama hizi hapa ambao naenda kukuonyesha hivi punde. Ni hizi hapa. Okay, unaziona ni hizi hapa. Umeona hii hapa, hii hapa ni kwa from the beginner, na hii hapa ni hapa. Let's say kuja nikuonyesha vizuri ili upate kunielewa vizuri zaidi. Kwa katika hii video nilitumia option mbili of course. Option nilitumia option mbili. Machaguo mawili of course. Chaguo la kwanza nilitumia ya kuonekana kwa screen peke yake, ambayo inakuwa inaonyesha maudhui ya kile kitu ambacho na present, na option ya pili nilitumia ambayo inaonekana screen na nani na uso wangu peke yake, ambayo inaonyesha screen na sura yako. Kwa hapa ni kama jinsi unavyoona, the way you can see, kama jinsi unavyoona, let's say kama jinsi unavyoona kwenye option yako. Kwa hii hapa nilitumia rekodi option ya kutumia kurekodi screen peke yake pasipo kufanya interaction ya mimi na screen, kama jinsi unavyoona. Unaona, the way you can see. Na hapa ni of course nilikuwa hapo kwenye option website ya nani, Ads Manager. Kuna hii hapa, Okay, hapa kwa hii hapa ni option ambayo nitumia ya kurekodi ya screen na pamoja na mimi of course and myself screen and to myself. The way you can see, naona kama haionekani vizuri. Ngoja nikuonyeshe video nyingine ili uweze kuelewa vizuri the way how can do I mean, na maisha nini, what do I mean by this? Yeah, okay. Ngoja tukije kwenye hii hapa, let's say kama hii, unaona eh? Kwa hii maana yake unaona kurekodi screen, record screen na nini inaonekana na face yako inakuwa inaonekana, kwa screen inaonekana na wewe unakuwa unaonekana. Okay. Kwa thank you, thank you, thank you, thank you for this. I hope najua umekuwa umegain kitu kupitia na this free training when I get you. Na I hope natumia unaweza ukaifanyia kazi endapo utakuwa unahitaji na wewe kutumia kama hivi na kuweza kurekodi video kama hii. When you want to record a video like this, so you can use this website in order to simplify your video. Okay, kama hii hapa, let's say kama hii hapa nilikuwa naangalia, this is what I see. This here I see my development team. Kwa naangalia hapa maendeleo ya matangazo yangu kwenye kipengele cha okay. Make sure hapa alikuwa naangalia maendeleo ya tangazo langu katika way the performance yake ikoje na nini. Na hapa nilitumia option ya nani ya ku screen peke yake ionekane without me. So the way you can see here. So now natumai kuna concept ambayo ushaipata kupitia jinsi ya kutumia hii ya website ya Screencast O-Matic kwa ajili ya kutumia kurekodia video kama hii unayoangalia sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana na pia kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Natumai kuna kitu umegain kupitia hii free training. Okay, na nashukuru sana kwa wewe kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Okay, nashukuru sana na tutaonana katika video ijayo. So talk to you soon. Peace. Thank you. Okay. Sorry. Switch.